Ni Mwambaga tena?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwani mguu ulikuwa unaumwaje?
Ulikuwa nauma sana.
Eh?
Mpaka nikaamua kwenda Muhimbili, ilikuwa inaniuma sana.
Ilikuwa inauma sana.
Ulikuwa unaniuma. Nyonga yote hii.
Nyonga. Inawezekana wewe pia una tatizo la nyonga.
Hapana.
Mwingine sasa sio wewe. Mama anakataa. Anajua maumivu yake.
She knows the pain.
Kwa hiyo walikwenda wakakuvuta mama.
Ndio nilivutwa hospitalini. Wakaniambia una tatizo. Tumeshavuta unarudi vile vile.
Ehe.
Ndio.
Umeshavuta unarudi vile vile.
Ndio. Ndio maana nikaamua kuja hapa. Mjukuu wangu aliponiambia nenda kwa Mpanji.
Huyu wa miaka 4.5.
Ndio.
Huyu mama huyo yuko wapi? Njoo. Haya bwana, pandisha juu hapo. Sasa njoo na wewe ndiye kushuhudia huyu, ndio mamako wa kiroho huyu.
Now, witness to the mom, to God to Prophet Mpanji.
Huyu mtoto ndiye kushuhudia.
Ndio.
Huyu.
Ndio. Mimi nilikuwa nasikiliza taarabu, akaja akasema bibi, usisikilize taarabu ya nini?
Ulikuwa unasikiza taarabu?
Ndio. Wewe sikiliza Mpanji.
Tulia sasa. Mpenzi wa taarabu ulikuwa mpenzi wa taarabu.
Ndio.
Wanamuziki wote wa taarabu unafahamu.
Naofaa.
Unawafahamu. Tuimbe taarabu sasa hapa.
Siwezi.
Wanifanyia ukweli zunguko kue, ili nione uchungu zunguko kue, unanionea donge. Hapo mkono lazima uweke hivi, eh? Hapo ukimkuta mpangaji ndio kapika nyama ya kuku utakoma siku hii. Kwa hiyo wewe ulikuwa unasikiliza taarabu.
Ndio.
Ehe.
Mtoto akaja akasema we bibi usisikilize taarabu na mguu wako, sikiliza Mpanji. Badilisha. Akaja
Mpanji FM.
akasema badilisha bibi utapona mguu huo.
Huyu mtoto akasema badilisha utapona huu mguu.
Ndio.
Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Keti Obert Mbilinyi.
Keti. Keti, ujambo? Kendi. Ujambo? Bibi alikuwa anaumwa mguu. Eh? Alikuwa anatembeaje? Eh? Alikuwa anatembea vibaya. Hebu tuonyeshe kwa anatembeaje vibaya. Hebu tuonyeshe. Kendi, wewe Kendi rafiki yangu wewe. Wewe rafiki yangu sana. Bibi alikuwa anatembea vibaya. Ametoka huko alikotoka akawa anatembea vibaya. Hebu njoo kwako Kendi. Alikuwa anatembea, tembea kama alivyokuwa anatembea bibi, tembea sasa. Na wewe unasikilizaga Mpanji FM? Eh? Unasikilizaga? Ndio ukamwambia bibi, ukamwambiaje bibi? Sikiliza Mpanji. Kwani wewe unafikiria tuko 2022?
We are 222.
Tuipe tu miaka mitatu mpaka 22 na 25.
Let us give 3 years. 2025.
Mtoto huyu anamwambia bibi, sikiliza Mpanji utapona.
The baby is asking her grandmother to listen Mpanji FM and you will be healed.
Utapona. Huyu ni mtoto.
This is a baby.
Huyu ni mtoto. Unawaambia nini hapo wanaoumwa nyonga na wanaotusikiliza redioni, wanaoumwa nyonga mpaka saa hizi?
Jamani, Ugonjwa unaouma mtu yoyote yule
Sio nyonga, ugonjwa sasa.
ni ugonjwa huo, ugonjwa ambao tunatupiwa. Msije mkauona ugonjwa wote ule mkajua ni ugonjwa, kumbe ni mikono ya watu. Muje kwa Mpanji, kwa Nabii Mpanji, jamani, mtapona. Mpaka saa hizi mjukuu wangu alivyoniona nimepona, ananiambia bibi, tutamwambia baba naye aache pombe.
Baba yake. Na siku ile chini ya kitovu palikuwa pana nini? Maana ulikuwa na shida wewe juzi.
Nilikuwa na matatizo, nilikuwa natoaga maji miaka yote. Nilikuwa na bleed maji.
Ulikuwa na bridge maji.
Ndio tangu mwaka 2009.
Hebu piga hesabu hapo. 2009 mpaka saa hizi 2011. Au kuna kumi na ngapi jamani? Piga hesabu. 12 na 9, 2009, 2022. Ngapi miaka? Miaka 11. Kwa miaka 11 ulikuwa na bleed maji matupu bila damu.
Ndio. Hamna damu. Damu huwa naenda lakini mara moja moja.
Lakini mara nyingi maji.
Maji yanatoka mengi sana, natumia pedi kama mwezini. Nilienda hospitalini nilijua ni fistula, walinikatalia.
Maji. Wakasema sio fistula. Lakini kutoka juzi pale,
Nimepona, nimekauka kabisa.
oh my God. Oh my God. Chapia Jehova makofi sema amen.
Jehovah with the claps.
Chapia Jehova makofi sema amen.
Celebrate Jehovah with the claps and say amen.
Chapia Jehova makofi sema amen.
Celebrate Jehovah with the claps and say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Umetupiwa nini?
What is it cast to you?
Mama nenda kakae. Sasa nifuate ofisini Jumatano, sawa eh?